Ushirikiano na ubalozi wa Uingereza imeandaa maonyesho ya wiki ya uvumbuzi yameanza hii leo jijini Nairobi. Hafla hii itawaleta ama imewaleta pamoja wavumbuzi wa sekta mbalimbali kuonyesha ujuzi wa bidhaa zao na kuwaunganisha wawekezaji wakitarajia kuleta suluhu kwa changamoto tofauti wanazokumbana nazo Wakenya kwenye maisha yao ya kila siku. Edwin John Mukora amehudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakionyesha uwezo wao katika maonyesho ya bidhaa mbalimbali zinazosuluhisha changamoto zinazowakumba wengi na kuleta suluhu na mavumbuzi ya sekta ya teknolojia, ukulima, vyakula, ulibwende, uzalishaji na ujenzi.
So currently what we're exhibiting at the show this week is to demonstrate how our ingredients can be used in cosmetics. We developed a brand called Blue Barrel, which is based on ingredients from fermentation, and we've developed two products that are two serums, and we are hoping that the market in Kenya will support us and we'll be able to bring Blue Barrel to Kenya.
Baadhi ya mavumbuzi kama kifaa hiki cha kuhifadhi mahindi kwa muda mrefu kutoka kwa wavumbuzi wa Chuo Kikuu cha Moi kikiwa afueni kwa wakulima, hususan hivi sasa wakati taifa linakumbwa na baa la njaa, na vingine kama mafuta haya ya kutumika kuongeza muda wa uhai wa matunda na kudhibiti wadudu.
And we thought to come up with solutions that can help farmers. Farmers typically undergo many challenges, especially when they harvest their crops, experience a lot of losses. Maize is a key crop that we produce in that region, and during the harvest, we have had challenges of excess rainfall, and the challenge is always to dry. Many of our farmers still rely on sun drying. They buy tarpaulins, spread their maize out in the sun to dry. But when there's excess rainfall, then they have challenges.
We are here to exhibit our innovation, that is a biopreservative, which is used to extend the shelf life of fruits. This biopreservative is safe and it can be used actually to lengthen the fruits that can go bad like after 4 days or 3 days. So it is a good innovation that can help Kenyan citizens, farmers, and even consumers at large.
Aidha, mavumbuzi haya yanatarajiwa kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya wengi na kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, huku ulimwengu ukitafuta mbinu badala za uzalishaji ili kudhibiti kubadilika kwa hali ya anga.
Today I'm going to present the data center facility solutions, where we have UPSs, the fusion module, data center module itself, and also cooling solutions. These form the basic infrastructure for innovation, because this is where we house, we power, we cool, and make sure that all innovations are readily available for the use by the Kenyan population.
Edwin John Mokora, Look Up TV.